Ni katika Dr. Saddam Kenya, na hivi leo ningependa tuweze kuzungumzia kuhusu dalili za kuwa mimba ambayo ulikuwa unataka kutoa haijatoka baada ya wewe kutumia madawa kama vile misoprostol and everything. So in many cases napata maswali mengi na watu wanakuwa wanachanganyikiwa, je, hii mimba ilitoka ama haikutoka? Kwa hivyo ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like hii video, na ikiwa utakuwa na maswali yoyote tafadhali yaweke kwenye comment section pale chini, au waweza kunitumia message kwenye WhatsApp Dr. Saddam Kenya, na pia namba nitaiwacha pale chini. Na dalili ya kwanza ambayo itakuashiria kuwa mimba yako haijatoka ni kuwa ulimeza dawa za kutoa mimba, misoprostol na kadhalika, na siku ya kwanza na siku ya pili umetokwa tu na matone kidogo ya damu, umekuwa tu na bleeding kidogo tu na ikaisha hivyo tu, then there is a high possibility kuwa huo ujauzito haujatoka. Au ulimeza hiyo dawa, na hii ni dalili ya pili, ulimeza hiyo dawa na haukutokwa na matone yoyote ya damu kabisa, maybe ulitoka tu na ka liquid kidogo na basi, haukutoka na anything kabisa, na ndo hivyo. That means kuwa kuna possibility kuwa ujauzito wako haukutoka kabisa. Yeah. Dalili ya tatu ambayo yafaa uweze kuiangalia ni kuwa ulimeza hii dawa na haukutokwa na any blood clots. Sasa kulitoka na damu lakini hakuna blood clots zote zilitoka, ilikuwa tu damu kidogo and hivyo, na hakuna kitu kingine kilitoka. Yeah? Because kikawaida baada ya kumeza misoprostol, kama mimba yako ilikuwa ya mwezi mmoja na kadhalika, itafika wakati kutoka na clots na ile uterus yako ama nyumba ya mtoto itaweza kutoa ile mimba in the process, yeah? But kama haukuona any clots and everything, there is a high possibility kuwa ujauzito wako haukuweza kutoka. Now, dalili ya nne ambayo ni muhimu sana ni kuwa ulitoa ujauzito, tuseme wiki moja imeisha, wiki mbili zimeisha, lakini dalili za mimba bado unazihisi, unahisi kutapika, let's say chuchu za matiti zinauma, unasikia tu umetamani chakula fulani ama unachukia vitu fulani. Hizo dalili ni bado zipo hivyo hivyo, hazijapungua. In fact ni kama ndo zinaongezeka. Inaweza kuashiria kuwa mimba yako haikutoka. Dalili ya tano, na hii dalili ya tano inaweza ashiria kitu tofauti kidogo, lakini dalili ya tano ni kuwa joto lako la mwili limepanda na linaendelea kupanda, limebaki hivyo ile siku ya kwanza, ya pili umeanza kuingia, then hiyo inaweza ashiria kuwa uko na infection na pengine hata mimba ilitoka ama pengine haijatoka yote ama hata kabisa haijatoka and that you have an infection. Ni vizuri ukiwa na hii dalili endea hospitali haraka iwezekanavyo. Na dalili ya sita ambayo ni very important ni kuwa ulimeza hizo dawa na baada ghafla umeanza kutokwa na harufu mbaya, uchafu ambao umetoka kwenye huko uko na harufu mbaya na vitu kama vile ile inaweza kuashiria infection. Na dalili ya saba ambayo ni muhimu na this is very important ni kuwa ulimeza hizo dawa na unafikiria mimba ilitoka, lakini ukienda kupima katika strip ya mimba ule mstari wa pili bado ni mzito hivyo hivyo, ama kama ulikuwa mwepesi ukipima mara ya kwanza, hasa ndio umeongezeka bado, yani haujapunguka, inaashiria kuwa uwezekano kuwa mimba yako bado ipo haijatoka. Na kikawaida inafaa kuwa kama ulitoa mimba let's say leo na imemaliza wiki 2 wiki 3 kwenda mbele, ule mstari huo umepungua kabisa. Kama ulikuwa extremely thick, umekuwa mwepesi, umepungua, that means kuwa your hormones zimeanza kurudi penye zilikuwa na mimba yako ilishatoka. Ikiwa umeona hizi dalili ambazo nimezitaja, sana sana zile za kwanza, ile ya kwanza kabisa kuwa bleeding ilitoka tu kidogo na ikaisha, hakuna kitu chochote kingine ilitoka, then there's a very high likelihood kuwa mimba yako haijaweza kutoka. Na what you should do in such a situation, especially kama umetokwa na damu, because pia and I think nilikuwa nimesahau, ni kuwa ukitokwa na damu sana continuously, siku ya kwanza ishaisha, ya pili unaingia kwa ya tatu na bado unatokwa na damu kwa wingi, ni vizuri uweze kutembelea hospitali, kwa kuwa inawezekana mimba haijatoka ama umepata complication ama mimba imetoka lakini imetoka kidogo, na ikibaki hivyo kuna uwezekano kuwa unaweza pata infection ama vitu vingine vinaweza kutokea, so it is very important uweze kutembelea hospitali. But bottom line ni kuwa ikiwa umeona hizo dalili ambazo nimezitaja na especially ile ya kwanza na ya pili, then there is a possibility kuwa mimba yako haijatoka, na ikiwa mimba yako haijatoka ni vizuri uweze kutembelea hospitali uweze kuangaliwa, especially kama utakuwa umebadilisha fikira kuwa unataka kuweka hiyo mimba, ni vizuri iende kuangaliwa because you might have picked complications katika ule ujauzito. Believe kuna watu watakuwa wanajiuliza sasa, nilimeza misoprostol na mimba haijatoka, sasa nifanyeje? Kuna video ambayo inafuata baada ya hii, tafadhali ibonyeze iweze kuitazama. Nitakupatia suluhu katika hiyo video on what to do in relation to this. Shukran sana kwa kutizama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video, na ikiwa utakuwa na maswali yote yawache kwenye comment section.